Ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema wazee wa Yanga kuandamana kupinga uamuzi wa TFF. Na habari nyingine katika gazeti inasema Diamond asema ni kweli mzee Abdul si baba yangu. Kocha wa Simba ataka makombe yote 2020 2021. Jurgen Klopp asema Liverpool tulistahili kushinda. Na habari nyingine nasema mshambuliaji hatari wa Yanga awasili Dar. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri ya mtendaji mkuu Simba Sports Club hadharani. Nilifanya kazi ya usajili za utendaji na nimeweza, na ndiyo maana bodi imenipa nafasi hii. Barbara Gonzalez akifanya mahojiano. Na habari nyingine nasema Zuchu kukimbiza tuzo za MTV Mama. Irene Uwoya hataki mwanaume. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Ligi ya mkosha mwenyekiti TWFA. Habari nyingine nasema Azam yaivutia kasi Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Cardi B amkubali Priyanka. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru wanawake michezo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Al Hilal TP Mazembe wasafishia njia Simba. Ni baada ya TP Mazembe kukubali kipigo cha goli moja cha magoli 2-1, hivyo kuiacha Simba ikiendelea kung'aa kwa sababu iliweza kupata ushindi mnono wa magoli 4-1 mbele ya Al Hilal. Diamond akiri mzee Abdul sio baba yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba na Mungo kuanza viporo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Bingwa Simba Super Cup kulamba shilingi milioni 15. Mtaka Karage wamekatwa. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema TP Mazembe sasa hasira kwa Simba. Al Hilal yazinduka yaichapa. Gomez asema ameona kitu miguuni mwa nyota wake Msimbazi, lakini kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Ronaldo matatani Italia, amefanya nini? Basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Fiston akamilisha jeshi Yanga hatua. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema uongozi Kiganja Mtaka washtua RT wafungukia uchaguzi wa leo. Na habari nyingine nasema Fiston ya wasili Kaze amshusha mazoezini haraka. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Katua picha ndo linaanza sasa, na rekodi zake AFCON na Yanga kila benchi la kibabe. Wananchi hawana dogo. Sasa faida ya Fiston uwepesi wake wa kupiga pasi na kusumbua ngome za ulinzi. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF yaipa Simba Sports Club mechi mbili za ahueni. Super Cup kesho Jumapili ni Simba versus Mazembe saa 10 kamili jioni. Na kuna big match hapa ambapo ni kati ya Arsenal na Manchester United, uwanja ukiwa ni Emirates. Ni leo Jumamosi ya mwezi wa kwanza 2021. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema wamebeti Ferdinand Crouch wawekeana mzigo England. Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11, Real Madrid yamfungulia Ramos. Wamfungulia nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti hilo, tuangalie gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema jiwe limetua Yanga, kazi mnayo. Yanga yapagawa kwa furaha. Kuhusu mabao usiulize hilo, mapokezi yake yameshiba. Habari nyingine nasema wachezaji Simba wamzuia Mkude kuingia kambini. Kazi yaisuka upya Yanga. Kazi yaisuka upya Yanga. Vita ya namba yaibuka kambini. Habari nyingine nasema Morrison asema Simba tulieni, mambo bado. Arsenal versus Manchester United leo Jumamosi saa 2:30 usiku. Ni big match hiyo. Usingizi wa Cedric Kaze Yanga ni milioni 8. Na habari nyingine nasema Badra Gonzalez asema kesi ya Yanga na Morrison bado ipo. Ni gazeti Champion Jumamosi tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021. Basi tumalizie katika upande wa burudani tukiwa na gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sakata la baba halali wa Diamond, mdogo wa Nyange aibuka na mazito. Ni Abdul Kambaya aeleza kwa kina kuhusu familia yao. Habari kamili katika ukurasa wa pili hadi wa tatu ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. JPM acharuka vibaya miradi ya maji. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.